Habari za wakati huu bloggers ambao mmekubali kuingia kwenye hii program ya kupata blog ili uweze kuanza kuposti mambo yako, na unalipwa kwa idadi ya views, yani views 1000 kwa blog za Kiingereza unalipwa views mara 5 sawa sawa na malipo yako, lakini kwa blog za Kiswahili unalipwa views mara 1 sawa sawa na malipo yako. Kwa hiyo karibuni sana. Sasa leo tunajifunza jinsi ya kupata views kutoka Facebook, kwa sababu ukishaandika posti yako unaweza kupata views kutoka Facebook kwenye page zako za Facebook, kwenye account za Facebook au WhatsApp au Telegram. Instagram usiposti kule, usiposti link ya blog Instagram kutokana na ule mtandao umetengenezwa tofauti kidogo. We posti Facebook, posti WhatsApp, posti Telegram. Unaweza ukaposti pia Twitter au LinkedIn. Huko unaweza ukaposti, lakini Instagram usiposti. Kwa hiyo naenda moja kwa moja kwenye mada, nikufundishe jinsi ya kushare link ya blog post. Yaani ukisha posti sasa ile link inataka kushare kwenye group lako la Facebook ili watu waende wakasome blog, wewe ulipwe. Ingia kwenye blog yako kama hivi, hii Afya Media natolea mfano. Kama mnavyoona Afya Media hapa juu, hili ni tangazo hili hapa juu. Hili tangazo linalipiwa hili. Kwa hizi blog zinaingiza pesa kwa sababu kuna matangazo yapo yanaonekana kama ile hapa juu la huyo mtu ameshikilia kwa kompyuta hapa. Hii ni tangazo. Lakini makala ni hizi za hapa chini. Huyu anafundisha mada za afya. Kwa sasa jifanye unasoma makala moja unayotaka kushare. Kwa mfano mimi nataka ni share makala inayosema, je, wajua kuhesabu siku zako mwanamke au binti wa kike? Sasa bonyeza hapa. Ukiwa kwenye blog yako home, bonyeza ile makala uwe unaisoma. Makala imeshafunguka hii hapa. Sasa hii makala huku juu kabisa kuna alama ya nyumba unaiona kushoto pale, alama ya nyumba. Upande wa kulia kuna neno limeandikwa dia, hiyo ndio media.blogspot.com. Shikilia hapo na kidole chako. Ukishashikilia inakuja share. Unaweza kubonyeza share au ukakopi. Mimi na copy. Mbele ya alama ya share hapa kwenye kibox hiki, kibox unakiona kibox hiki hapa. Alafu kuna arrow, bonyeza hapo. Tayari nimesha copy, link copied. Rudi kwenye Facebook au WhatsApp, chagua wewe. Mimi naenda Facebook. Nabonyeza Facebook. Haya, what's going on your mind? What's on your mind? Hapa ndio unaweza ukakanda click mara moja, alafu shikilia na kidole tena. Ukishashikilia hivi inakuja paste, bonyeza paste. Unaona tayari. Sasa hapa unachokifanya unaweza kuongezea maneno yako huku nyuma hapa juu hivi, ukasema wapendwa, karibuni mjifunze mada hii ya muhimu sana kwa afya zenu. Unaona, umemaliza. Bonyeza done, kisha bonyeza post. Post imeshaenda, ina upload hiyo post tayari posted. Kwa hiyo unaona makala yako inavyokaa. Kama kulikuwa na picha, picha itaonekana hapa inayovutia. Ndio maana tumewafundisha jinsi ya kuposti blog kwa kuweka picha, ili picha ile ukishare ionekane hapo sehemu ya uwazi chini ya wapendwa, karibu mjifunze mada. Hapa palikuwa na picha. Sasa picha hamna kwa sababu huyu hajaweka picha kwenye hii makala. Kwa ni rahisi sana. Sasa mtu yoyote ambaye yuko Facebook atabonyeza hapa chini hapa hapa. Je, wajua kuhesabu? Akibonyeza, unaona inafunguka. Anapelekwa kwenye blog yako. Tayari ameshapelekwa kwenye blog yako. Wewe unaingiza pesa. Yaani hapo tayari wewe unaingiza pesa. Yaani akibonyeza toka ingia kwenye hii blog, au amesoma hajasoma, wewe unaingiza pesa. Simple. Wale ambao hamjapata blog, mnatazama hii video umerushiwa na rafiki au umeiona YouTube, nitafute WhatsApp namba unazoziona kwenye hii video uweze kupata blog yako leo na wewe uanze kulipa kwa idadi ya views. Tunataka blog 1000, vijana 1000, kila mtu ana blog yake. Unafundisha kile ulichosomea chuoni, au kama wewe umesha form 4 unapata blog ya kuposti muziki au kuposti hadithi. Wewe umesomea ualimu, posti mambo ya ualimu. Umesomea kilimo, posti mambo ya kilimo.
Umesomea maendeleo ya jamii, posti mambo ya maendeleo ya jamii. Tupate blog 1000, tuunganishe na mfumo mmoja wa matangazo. Matangazo mmeshayaona. Haya hapa. Mmeona matangazo yetu, mfano wa matangazo. Haya hapa. Unaona? Kwa hiyo unakuwa unalipwa kwa sababu watu watakuwa wanatangaza kwa mtindo huu, watakuwa wanaweka matangazo yao ya mtindo huu, utakuwa unalipwa. Namba za WhatsApp ni hizi hapo unazoziona, 0767 23 98 55. Nitafute na wewe upate blog leo. Utakuja kunishukuru. Mtu yote ambaye anaweza akafanya blogging, una smartphone yako, una kompyuta, unaingia ingia, unaandika mwenye page Facebook, huwezi kuwa na page Facebook alafu eti huna blog. Yaani una page alafu huna blog. Mnapoteza muda Facebook kule. Mnamtengenezea material mzungu, yeye anapiga pesa. Unaona? Watu wananitafuta, wanataka blog hao. Kila tangazo shilingi ngapi? Anataka kutangaza. Unaona? Huyu anataka kutangaza. Wateja wananitafuta, wanataka kutangaza kwenye hizi biashara. Alafu wewe nakwambia pata blog saizi upige pesa, unielewi. Hebu nitafute WhatsApp 0767 2398 55 upate blog yako leo. Karibu sana.